Amerusha kwenye mtandao. Naona vitu ambavyo sifai kuona. Sheriyl Gabrielle, you are a shame to the society. You are a disgrace to our society. You are a beautiful girl. Which man or who is the man that will marry a woman who purposely records herself and puts on social media and share on Telegram so that she can trend? Sheriyl Gabrielle should be arrested for exposing such kind of videos. What are you teaching the young children that are coming? Watoto wako, wajukuu wako wakiona hii video, uchungu sana vitu naona kwenye mtandao. Wazazi mzime simu, wengine mkiona mtapasua simu zenu, kompyuta zenu. Kuna huyu msichana anaitwa Sheriyl Gabrielle. Msichana akasema amecompete sijui ni 12 million ameoshwa, akaona hiyo haija trend sana. Yaani wasichana mna clout chase tu na chochote, wakati haiku trend. Sasa akaenda akachukua video akajirekodi akiwa uchi wa mnyama, na ni mtu alimrekodi, hisi ati ni mtu ati alijirekodi mwenyewe, ni mtu alirekodi mpaka ana zoom, akarekodi akiwa uchi wa mnyama, amerusha kwenye mtandao. Naona vitu ambavyo sifai kuona. Sheriyl Gabrielle, you are a shame to the society. You are a disgrace to our society. You are a beautiful girl. Which man or who is the man that will marry a woman who purposely records herself and puts on social media and share on Telegram so that she can trend? Sheriyl Gabrielle should be arrested for exposing such kind of videos. What are you teaching the young children that are coming? Watoto wako, wajukuu wako wakiona hii video wataishi vipi? Yaani wasichana mnatafuta kitu ya kutrend, mnatafuta vile mtatrend mjulikane, mpaka unajirekodi ukiwa uchi wa mnyama, ukitoa nguo alafu unarekodi unapost kwenye mtandao, na umetumia simu mzuri, si ati ni kitu ati ulikuwa unafanya ama ya nini ya kimchezo. Parents, watoto wenu wako OnlyFans, wamecreate accounts, wanajirekodi uchi wa mnyama, wanauzia watu, na hata wale wananunua pia ni mashetani, kwa sababu wana promote immorality. So ombi langu, tafadhali, Sheriyl Gabrielle, surrender yourself to the nearest police station, because this one I'm going to take it up. Personally, I'm going to report that this kind of activities, impunity happening in our country and in this city be stopped. Hii inaenda nifuatilie, nipige ripoti kwa ile timu ya cybercrime ambayo inaangalia this indecent behaviors. Kisheria iruhusiwi. In our constitution is very clear. Someone who records herself and shares willingly nudity, videos that are exposing immorality, sexual behavior, or this kind of acts, this person should face full force of the law. Naomba Inspector General of Police, hii video ambayo nimeona Telegram na nimetumiwa na watu wengi niongelee hili jambo. I'm going to share it with even the Minister of Interior so that this action be taken against this lady. Huyu anafaa ashikwe. Watu wengi mtasema Mosiria anamshenee. What is this she's telling our daughters? We have daughters. Watu wengine hapa naona sasa wanasema ati anawawekea mnyonge nao. Naona comments ati amewawekea mnyonge. Mnanyonga nini? Kwani nani mnataka kuua? My friends, let's not celebrate immorality. Let's not glorify evil, prostitution. This modern prostitution. What is this girl called this Sheriyl Gabrielle doing? Hapana, hapana. I'm a parent. When I'm seeing this, imagine this your daughter. This person has parents. Wazazi wengine sijui akili yenu mliweka wapi wakati watoto wenu wanafanya vitu kama hii na mmenyamaza. Watoto wanawatumia pesa, mnasherehekea tu, mnakula na vitu wanafanya ni uchafu kwenye mtandao. Huyu sasa anaingia klabu ya kina Alicia Kanini. Alicia Kanini should also be arrested because this is the kind of behavior. Alicia Kanini, Gabrielle and even Marion Naipei. Whatever they are doing is evil. Although Marion yeye alisema alifanya kitambo na alisurrender akaokoka kwa Kanyari. Lakini sasa hawa wawili bado wanaendelea tu kufanya na hakuna hatua amechukuliwa. I think that time has come for these people to be arrested. Mtanichukia lakini I'll talk about it. Najua wanaume na wale mko online mnapenda uchafu. You will celebrate na online na explode because of this kind of dirtiness. Hapana, hapana. Kile nimeona nimeudhika mpaka hata nimeshindwa kutembea. Nilikuwa naendesha gari nimeshindwa kutoka mahali niko. Hapana.